Wauza dagaa, wauza mchele, wauza nyanya, wauza matunda hapa soko la Masanga, wauza mawese, nimefika mtoto wenu. Nimesema siwezi kuzunguka sehemu zote nisifike kwenu kuwaomba kura. Jamani, muda umefika. Tarehe 29 ni kesho kutwa. Sitaki kuona muuza dagaa anauzia kibanda cha mbao. Nataka kuona mnafanya biashara kwenye vizimba vya maana jamani. Sifurahishi kuona wauza manyanya, wauza matunda mnauzia kwenye vibanda vya mbao. Nipelekeni niende nikaboresha biashara zenu na mazingira mnayofanyia biashara. Tarehe 29 ndio siku pekee ambayo tutaitumia kumstopisha dalali kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini. Nawapenda sana wafanyabiashara na niko tayari kuwatumikia, niko tayari kuwahudumia kwa miaka 5. Mnipime muone uwezo wangu wa kufanya kazi. Tarehe 29 msifanye makosa. Nipeni kura tatu. Nipeni kura Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi yetu. Nipeni kura yangu mimi Baba Levo, mbunge wa jimbo la Kigoma mjini. Nipeni kura ya diwani Bakari, diwani wa Gungu, kisha tuachieni tufanye kazi. Nawapenda sana, nawajali sana, na niko tayari kuwatumikia. Asante.
Watu wenyewe. Kweli baba, naomba utusaidie. Cha pili, mgambo wanakaa wanatufurusha. Hebu angalia babangu, utafanya biashara juani. Lakini leo vibanda kila siku vinajengwa, wanagawiwa wengine, na wale wanagawiwa wanashindwa kuja kufanya biashara kwa sababu hakuna jengo. Baba, tusaidie mwanangu. Bendera moja pale, bendera pale.
CCM oye! Mama ameongea kwa uchungu sana, na mimi nawaombeni, kama mlikuwa mna kero katika soko hili, mwisho hiyo kero yake, kero yenu ni tarehe 29. Nipelekeni nije nivurugane nao mimi mwenyewe uso kwa uso. Hakuna mgambo mwenye nguvu kumzidi mfanyabiashara, labda huyo kiongozi awe ni legelege. Nitawaonyesha kama nyie ndo mabosi wa migambo katika soko hili. Nipelekeni tarehe 29, pigeni kura nyingi kwangu mimi kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini na kwa diwani Bakari kuwa diwani wa Gungu. Asante sana, tusukume gari twende.
Haya.